Mbunge wa Mbinga Magharibi Captain John Komba amefariki dunia leo majira ya jioni katika hospitali ya TMJ Mikocheni jijini Dar es Salaam. Chanzo cha kifo chake bado hakijajulikana mpaka ripoti kutoka kwa madaktari itakapotolewa. Katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Taifa Nape Nnauye akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amethibitisha kutokea kwa kifo hicho, ambapo amesema kama chama kimepoteza mpiganaji katika wakati mgumu wa kuelekea uchaguzi mkuu.
Chama chetu kimepata pigo kubwa. Tunawapa pole familia, ndugu, jamaa na marafiki. La pili, labda niseme kwamba Captain Komba ni katika kazi chache za marehemu Mzee Nnauye, wale wanaokumbuka, Captain Komba alitafutwa na Mzee Nnauye, akaingizwa jeshini, akaletwa kwenye chama. Kwa hiyo kwangu binafsi ni jambo kubwa, linaweza likanipa tabu kuyaweka vizuri maneno, lakini niseme tu kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda ambao alimruhusu Komba kuishi na sisi. Atabaki kwenye historia iliyotukuka ya Chama cha Mapinduzi na nchi yetu.
Wakati huo huo, katibu huyo ametangaza rasmi uamuzi wa kamati kuu ya CCM kuwasimamisha uongozi wao kwenye vikao vya chama wanachama wa CCM kufuatia sakata la escrow, akiwemo Profesa Anna Tibaijuka, Andrew Chenge na William Ngeleja.
Kamati kuu ni wa kuwasimamisha uongozi wao wa kwenye vikao vya chama, kwamba umewasimamisha wasihudhurie vikao vya chama hivyo vya kamati kuu kwa yule mjumbe wa kamati kuu na kwa halmashauri kuu kwa yule mjumbe wa wale wajumbe wa halmashauri kuu, kwa kipindi ambacho kamati hii ya ndogo ya maadili wakiendelea na kazi yao ya kupitia baadhi ya nyaraka mbalimbali zinazohusiana na swala hili.